Na hali ya vuta nikuvute inazidi kushuhudiwa katika vyama mbalimbali nchini kuhusiana na maandalizi ya shughuli ya mchujo, ikiwa siku chache kabla ya makataa ya tarehe 22 mwezi huu ambapo vyama vinafaa kuwasilisha kwa IEBC orodha ya majina yao yote walioteuliwa kugombea nyadhifa mbalimbali. Katika eneo la magharibi mwa Kenya, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya alikutana na wagombea wa ODM na kuwataka wawaniaji ambao watashindwa kwenye uteuzi kusalia chamani bila kuhamia chama chochote. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Joto la kisiasa katika vyama mbalimbali nchini limepanda hasa kutokana na muda wa kujongea kwa kasi ukikaribia makataa ya kuwasilisha kwa orodha ya wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali wa vyama kwenye uchaguzi wa Agosti 9 kwa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC. Kufikia tarehe 22 mwezi Aprili, vyama vyote vinahitajika kisheria kuwa vimeikabidhi IEBC orodha zao, ila tayari mivutano imeshuhudiwa katika vyama mbalimbali, huku baadhi ya wagombea wakionekana kutofurahishwa na mchakato wa uteuzi huo, hususan katika chama cha ODM ambapo baadhi ya wandani wa Odinga wamepokea tiketi za moja kwa moja, hususan maeneo ya magharibi na pwani.
Ni mpigaji kura wa kituo cha Igoma Primary School. Tulikuwa tunafanya nominations ya ODM, lakini kwa ajabu ni kwamba mwenzetu anaitwa Menya ameleta mambo kwa chama ya ODM ambayo imetanganya aspirant wengine wawili.
Katika kaunti ya Kakamega ambayo ODM inaonekana kulenga kushinda viti vingi zaidi katika eneo la magharibi, naibu kinara wa ODM Gavana Wycliffe Oparanya akijipata katika joto la kisiasa chamani, ikimbidi kukutana na wagombea wote wa chama hicho kabla ya uchaguzi wa mchujo utakaofanyika siku ya Jumanne kujaribu kuuzima moto uliozuka.
ANC tumemaliza Kakamega. Sijui kama inasikiza mahali pengine. Ford Kenya hakuna huku. Au nasema uongo? Pengine DAP ilikuwa inakuja lakini nimewawekea break.
Mgombea wa kiti cha ugavana wa kaunti ya Kakamega kupitia ODM Fernandes Barasa, ambaye hana mpinzani, amepewa tiketi hiyo, huku mvutano mkubwa ukizuka kuhusu nani atakayepewa tiketi ya kuwania useneta baina ya waniaji watatu waliojitokeza.
The senator, we have three candidates, you have seen it, you have seen them here. So they are still going through a consensus process. If they will not agree, then they will go for nomination on Tuesday.
Oparanya aidha anasema vyama tanzu ambavyo viko kwenye Azimio la Umoja viko na uhuru wa kusimamisha waniaji wao, akitupilia mbali uwezekano wa kutosimamisha waniaji sehemu zingine, yani zoning, na kuahidi wagombea wa ODM watakaoshindwa kwenye uchaguzi wa mchujo watapewa nafasi mbadala baadaye.
But this time it will be as transparent as possible. Eh? Tutatumia, it will be digital, not ile vitu ya rough wounds what.
Uchaguzi wa mchujo wa ODM ukitarajiwa kung'oa nanga siku ya Jumamosi katika kaunti ya Mombasa, nacho chama cha UDA kikitarajiwa kuanza uchaguzi wa mchujo, huku naibu wa rais William Ruto akiwa tayari amekutana na wagombea wa chama hicho siku ya Jumatatu.
Processes are going on. There's a few places where consensus has succeeded, and in other areas consensus is going on. We are hoping that by next week, by Tuesday, because nomination will be on Thursday, by Tuesday for sure we will have known which area where consensus didn't work, where they will go for nomination, or where it worked and therefore people will not go for nomination.
Chama cha ANC kinaratibu shughuli hiyo kuanza tarehe 12 hadi 21 mwezi Aprili, sawia na chama cha Jubilee, chama cha Ford Kenya kikipanga kuanza tarehe 12 hadi 18, mchujo wa kaunti ya Trans Nzoia ukiratibiwa kufanyika tarehe 16 na Bungoma tarehe 18. Willy Lusige, KTN News.
Na chama cha ODM kimetakiwa kuweka